Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vipi bro?
Niko poa na yani midweek iko sawa. Midweek iko sambamba.
Nimeambiwa nikuulize. Ukiangalia hii mpira inachezwa hapa Champions League, unatamani ukuje?
Si ati natamani kubeba. Juu unajua mwenye ananiuliza, muulize ashabeba. Hakuna nini ananiuliza natamani kukuja. Ama angefaa aseme Manchester mngefaa mkue hapo mnisaidie niko peke yangu.
City wanakula 3-0, Chelsea inakula 5. Arsenal inatoka draw. What's your take on games za leo?
Mimi result imeenda opposite. Hapo hii PSG ingewekwa na Arsenal. Sasa hii tungekuwa tunasema high five kwa wana Gunners. Lakini uzuri bahati ni bahati, Arsenal walilipa kila place yenye wako, wamehakikisha this time round au ndio Ruto kufungua benki. Unabaiwa kubaiwa, ukikaa vibaya chukua pesa. Umeona Arsenal alishapigwa. Mimi nataka kusema hivi, watu wa VR kama hamna macho, heri mtoe hiyo VR. Juu mimi sijaiona penalty kama hiyo. Hiyo si penalty, hata Mungu arudi leo anichukue. Nasema tu kweli, hiyo si penalty. Mmenyang'anya Bayer Leverkusen. Mimi nasema tu kweli.
Haya ya Chelsea naye na PSG.
Hii high five. Sasa sijui, unajua Chelsea waliiba Carrick book. Sasa hii Carrick book na tutadanganya Chelsea waeke Rosemary akuwe permanent coach. Kumbe wajui nani Carrick ako kwa trial. Unaona confusion? Penye confusion inakuja. Tuko kwa trial. Hawa watu. Tuko kwa trial na hawa watu.
Nyinyi mko na kelele bwana, amueni.
Sasa hawa watu wamechanganyikiwa. In fact, mimi nauliza macoaches, ni nini mnataka? Unajua hii ni knockout. Unafaa uanze na kipa ao mzuri. Ona Tottenham jana. Huwezi sema ati Tottenham walipigwa. Walipigwa kipa na coach. Juu huwezi niambia wewe ushaona huu kocha huu kipa akiwa hata kwa posi ya FA hata Carabao wa Chelsea. Mimi naonanga Sanchez ama maybe Sanchez ako na injury. Juu ona hii bao ya 4, bao ya 3. Yaani goalkeeper yuko. Mimi leo ndio for the first time nimeona keeper kama Onana. Anataka kucheza midfield na akuwe goalkeeper at the same time. Sasa Onana mwingine ndio huyu. Kumbe Onana si moja, Onana ni wengi na huyu sasa kala ndio tofauti. Sasa Chelsea mimi kitu yenye naomba hao watu wakikuja bridge, juu hapo bridge ndio mnachapwa kuliko hata penye mmeenda. Sasa hapo bridge mjaribu kuweka hiyo ukuta kuwe kama ile ya Jerusalem ama ile ya Israel. Sasa mboma hizi ama hizi nini hizi pita. Juu mkikaa vibaya hapo bridge mtaokota 5 bila. Kwa upande wa Man City mimi naweza sema hivi, ni kama Guardiola amechanganyikiwa kwa akili kwa kila kitu. Juu kusema tu kweli, kama hii ndio timu yenye inaenda kucheza na Arsenal finali, Arsenal hata hakuna haja ya kucheza hiyo finali. Waende tu wapewe kikombe. Juu mimi sasa sitaongea. Kama huyu ndugu yangu mtoto wangu najaribu kumsukuma aende mbele, lakini yeye ni mzito. Ushaona mwanafunzi dunderhead. Hata ukimwambia 1 + 1 atakwambia 11. Hiyo ndio Man City sahi. Juu Guardiola amebeba kila kitu hadi unajua ukiwa mtoto unafikiria kama mtoto, lakini ukigrow pia ukiwe mzae akili yako inarudi mtoto. Sasa hiyo akili ya Guardiola imerudi mtoto. Ndio huyu amepigwa. Ku make matters worse, Real Madrid wako na injury watu 12. Watu 12, Mbappe hayuko, sijui nani hayuko. Na Man City wako wote. Hii ndio wanaenda kucheza na Arsenal. Watapigwa 10. Na mimi hata Arsenal mchukue tu kikombe juu mimi tutakutana next season. Mi sina haja.